Habari yako mtabiri mkuu?
Salama kabisa na karibuni tena.
Ndio.
Karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Ndio.
Poleni kwa safari.
Asante sana.
Karibuni sana na wasikiliza.
Mtabiri mkuu, cha kwanza kabisa tumefunga safari.
Ndio bwana.
Tumekuja tena mkoani Tanga kwa mara nyingine tena.
Ndio.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kufika salama.
Ndio.
Tumekuja cha kwanza kabisa wana Simba, wana Yanga, wafuatiliaji wote ambao uliwapa matabiri juu ya hii dabi yao Kariakoo ambayo imefanyika jana tarehe 3.
Ndio. Ndio bwana.
Wamekupongeza kwa matabiri yako ambayo umeyatabiri na kile ambacho umekitabiri kimeenda sawa sawa.
Ndio. Sawa kabisa.
Jinsi ulivyozungumza basi ndio yalivyotokea. Sasa tukasema hapana, sisi hili swala tusilifumbie macho, tufunge safari tuje mkoani Tanga, tuje kupata walau uchambuzi wa matabiri yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Karibu sana mtabiri mkuu wa Afrika.
Asante sana.
Ndio.
Kwanza poleni kwa safari na karibuni tena.
Asante sana.
Nimezungumza mambo mengi sana, au sio bana?
Ndio.
Na yamekuwa hivyo.
Ndio.
Naelewa vizuri bana.
Ndio.
Kwa hiyo ni vile nilivyozungumza tu, au sio jamani?
Ndio.
Kwamba mchezo unachezwa tarehe 3, Simba 19 hana 3, Yanga 25 hana 3, au sio bana?
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama hana 3 basi cha kuangalia ni ile 3 inataka nini pale.
Ndio.
Au sio bana? Na nikawaambia kabisa kwamba 3 ni pachali, au sio bana?
Ndio, ndio. Ndio.
3 ni vitu ambavyo viko sawa sawa.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Na huo ndio ukweli na hawezi kukwambia mtu mwingine yoyote.
Ndio, ndio.
Unaelewa vizuri? Nisikilize mimi hapa, hawezi kukwambia mtu.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Kwa hiyo kama 3 ni pachali na 3 ni sawa sawa, kwa hiyo mechi hii ina asilimia kubwa sana ya kutoka matokeo yatakayofanana na imekuwa hivyo.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Hoja iko wapi?
Mtabiri mkuu Afrika, kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanadai kwamba mtabiri mkuu Afrika matabiri yake huwa anabahatisha, lakini katika hili sijui unawaambiaje, kwa sababu watu wameibuka mjadala mingi sana mtandaoni.
Ndio bwana. Ndio.
Nadhani klipu zako au yale matabiri yako yameenda sana, yametrend sana, watu wakaanza kuposti na kushare.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanadhana kwamba mtabiri mkuu mbona bwana ni muongo sana.
Ndio.
Mtabiri mkuu bwana, game kama hili labda Simba atashinda, Yanga atashinda. Lakini mchezo umekuwa kama vile ulivyotabiri. Sio unawaambia nini mtabiri?
Haiko hivi.
Ndio.
Unajua katika maisha yetu sisi ni namba.
Ni namba.
Namba ndio zinaongoza maisha yetu.
Ndio.
Na hii watu wengi hawajui, hii ni elimu mtu anatakiwa apewe.
Ndio.
Unaelewa vizuri? Namba ndio inaongoza maisha yetu.
Maisha yetu.
Kwa namba yako wewe ikifanana na ile tarehe ya ile siku unataka kufanya jambo, hicho kitu kitakuwa.
Ndio. Ndio.
Yani huo ndio ukweli.
Ndio.
Nisikilize mimi na hakuna atakaye kuambia. Umeelewa vizuri bana?
Ndio, ndio.
Wewe ile siku ya kufanya jambo, alafu ukafanana na ile namba, namba yako ikafanana na namba, wewe hilo jambo litakuwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Litakuwa. Ndio.
Sijui tuko sawa. Kwa hiyo tunapotoa matabiri muwe mnaelewa, au sio bana?
Tuko sawa. Ndio.
Tunapozungumza kwamba jambo fulani litakuwa jambo fulani. Kwa mfano sasa hapa, nataka nikupe kitu, au sio bana?
Ndio.
Mechi ya Simba na Yanga iliyochezwa tarehe 29.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Tarehe ngapi? Tarehe 29.
29.
Sasa ile namba 29 ile, unajua maana yake nini?
Ndio.
Ile namba 29 maana yake yule mtawaliwa anagoma.
Anagoma.
Sijui unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Nisikize mimi na hata kwambia mtu hivi tu.
Ndio.
29 maana yake yule anayotawaliwa yule anagoma, anataka mabadiliko, anakugeuka.
Anakugeuka.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Tuko sawa. Kwa hiyo sasa kwa sababu mchezo unachezwa tarehe 29 na Yanga alimfunga Simba mfululizo mara nyingi.
Tuko sawa. Ndio.
Kwa hiyo ile 29 inamtaka Simba agome.
Agome.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Tuko sawa?
Tuko sawa.
Inamtaka Simba yani 29 yule mnyonge yule anakuwa anagoma, hataki kutawaliwa tena.
Agome. Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Kwa hiyo sasa kwa sababu wewe umemfunga mwenzako mara nyingi mfululizo, sasa ikitoka ile namba yeye anagoma, anakufunga wewe.
Ndio, ndio. Ndio. Anakufunga wewe.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Na ndio maana nikamwambia nyie mmechelewa, mmekuja kuzungumza mechi ya mbele baada ya kuzungumza mechi ya nyuma.
Ya nyuma.
Nilimlaumu nafikiri hivyo.
Ndio, ulisema.
Na hata ukiangalia kinamba sasa, Simba mwenyewe S19. Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Mchezo unachezwa tarehe 29.
Ndio.
Si umeona huku kuna kitisa na huku kuna kitisa?
Kuna kitisa, ndio.
Simba anapata.
Simba anapata.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo 29 maana yake ni yule anaotawaliwa anagoma, analeta mgogoro.
Ndio.
Yuko lazi umuue, ufanye nini lakini hataki.
Ndio. Ndio.
Ndio maana 29, umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo Simba akamgomea Yanga akapata.
Ndio.
Sasa hii ya tarehe 3, hii ya tarehe 3 sasa.
Ndio. Ndio, ndio.
Tarehe 3 inataka sawa sawa.
Inataka sawa sawa.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo unaangalia nani mwenye namba 3.
Ndio.
Au sio bana? Unaangalia nani mwenye namba 3 ambao ndo anaweza kupata, lakini tumeona hakuna mwenye namba 3.
Mwenye namba 3. Ndio.
Kama hakuna mwenye namba 3 na hakuna anaofanana na 3, maana yake mchezo una nafasi kubwa ya kuwa sawa sawa.
Ndio. Ya kuwa sawa sawa.
Lakini hiyo sawa sawa tunaipima vipi? Tunaipima hivi kwamba tunaangalia Simba na Yanga zote zimetoka Tanzania.
Ndio.
Lazima hii Tatu ni pachali.
Ndio.
Nisikilize.
Ndio.
Hii tatu ni pachali.
Ni pachali.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima nyie mnaocheza wenyewe pia muwe mmefanana.
Mmefanana.
Kwa hiyo kama mmefanana, maana yake mchezo ni sawa, au sio bana?
Ndio.
Na ndio maana nikamwambia tunaangalia kwamba Simba Yanga zimetoka nchi gani? Zote tukaona zimetoka Tanzania.
Ndio.
Tukasema tena Simba Yanga zimetoka mkoa gani? Tukasema zote zimetoka Dar es Salaam.
Dar es Kariakoo.
Vimefanana. Tukasema zimetoka sehemu gani? Tukasema zimetoka zote Kariakoo.
Kariakoo.
Kwa hiyo vimefanana. Kwa hiyo kama vimefanana, alafu na ile namba inataka mfanano, basi matokeo yatakuwa ya kufanana.
Ndio.
Kwa hiyo imekuwa hivyo. Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo ninapozungumza jambo kwamba jambo fulani litakuwa hivi, hilo lina nafasi. Sikiza nikwambie, nikisema mimi kitu kwamba kitu hichi kitakuwa hivi, kina nafasi sana ya kutokea.
Ndio.
Yaani kina nafasi kubwa. Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo maisha yetu sisi ni namba.
Ndio.
Wewe bwana nani ukiijulia namba yako, alafu ukapata ile tarehe yake ile, alafu ukafanya kitu fulani, basi hicho kitu kitakuwa na ndio hivyo hivi ilivyokuwepo.
Ndio.
Swali lipo.
Swali langu ni moja.
Ndio bwana.
Mtabiri mkuu, nikikumbuka ile mechi ambayo ilichezwa tarehe 29.
Ndio bwana.
Ile mechi kuna baadhi ya watu walitujia juu sisi waandishi.
Ndio.
Wakasema bwana mtabiri mkuu mbona alitabiri mechi ya tarehe 3 hakutabiri ile mechi. Sisi wenyewe tulijichanganya.
Ndio.
Hatukwenda na ratiba vizuri, na kitu ambacho tulichofanya tutabiri mechi ambayo ijayo.
Ndio.
Kutokana na muda wako katika ratiba na sisi wenyewe ratiba ziliingiliana.
Ndio.
Sawa, lakini pia matabiri yako pia uliyotabiri pia alikuwa vile vile.
Ndio.
Lakini tukirudi katika mechi hii mtabiri, wewe nikikumbuka mimi ni mwandishi ambaye nilikuwepo na mimi kwenye kukuoji katika ofisi zako pale za madrasa yale pale Tanga.
Ndio. Ndio.
Sawa, sasa nilikuwa nauliza swali moja kwamba je, mtabiri wewe ulizungumza ukasema ili Simba ama Yanga, sawa, ulisema namba zimefanana, hakuna mshindi.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Je, na ukazungumza pia lakini ipo nafasi ya timu fulani ya kubadilisha matokeo. Sawa? Lakini ukaficha kiundani zaidi ukasema kwa kuwa masuala haya ni siri, basi kwa yoyote ambaye atahitaji kupindua matokeo anione mimi.
Ndio.
Je, mtabiri mkuu, swali langu kubwa ni lipi? Kwamba kuna timu yoyote ambayo ama uongozi wa timu ambayo ilikufuata ili mradi iweze kubadilisha matokeo?
Hiyo ni siri yangu sasa mzee. Siwezi kuwa wazi au sio? Hiyo ni siri yangu mimi au sio? Siwezi kuwa
Mtabiri tuweke wazi ili tujue.
Nisikize nikwambie. Kuna vitu ni siri mzee. Siwezi kuweka wazi. Yaani hiyo ni siri yangu mimi.
Ndio.
Badilisha swali. Lakini hiyo ni siri yangu mimi. Kama walikuja hawajakuja ni siri yangu mimi sasa.
Unasikia vizuri mtabiri, mnajimu? Kwamba maana yetu watu wafahamu kwamba je, kama yani inakuwaje kwamba kuna namna fulani ya timu ilifika bwana ikamwona mtabiri penginepo waweze kubadilisha matokeo. Utuambie pia mtabiri.
Hiyo ni siri yangu mimi, siwezi kuwa wazi vitu hivyo.
Ndio.
Siwezi kuwa wazi vitu hivyo, ni siri yangu mimi mwenyewe na nyama zangu moyoni mwangu. Nikizungumza mambo hayo maana yake nimeanika siri za mteja wangu. Kwa hiyo siwezi kuwa wazi.
Afu cha pili, swali jingine mtabiri mkuu ulizungumza kitu kimoja.
Ndio.
Ambacho mimi nilikuelewa kwamba ulisema kwamba ile ni rangi ya chungwa nadhani, na chungwa kwamba ni kijani, orange. Orange, mtabiri mkuu katika elimu yako kaniambia kwamba orange zinafanana. Sasa kuna mtu ambaye alifuata ile orange, unapoangalia wewe manake ulikuwa kuna baadhi ya clip ambazo na wewe pia ulikuwa kiwanjani nadhani kwenye upande wa VIP watu wakawa na kuchukua sana mtabiri na hisi roho juu mtabiri watu mtabiri nilikuwa ninaona mtabiri bwana anashika moyo, mtabiri anaomba matokeo yake naye amekuja.
Ndio.
Umeona bwana, mimi niliziona zile clip.
Ndio.
Sasa nikasema penginepo mtabiri kuna namna gani ambayo uliiona kutokana na ile swala lako ambayo umesema kuhusiana na rangi ya kijani, either watu walibeba machungwa kisirisiri au waliwabebea machungwa. Hebu tuambie mtabiri mkuu.
Nisikize nikwambie, ile namba 3 ile namba 3 kama ninavyosema yenyewe inataka pachali. Lakini kama nilivyosema yenyewe inatoka katika sayari inaitwa Eutaridi au Zebaki au Mercury, huko ndiko kuna asili ya namba 3.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Tuko sawa?
Tuko sawa.
Ile rangi yake ni rangi za njano.
Ndio.
Na rangi za machungwa.
Ndio.
Yani ile ni orange.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Na ndio maana tunaona hata hapa timu ya Yanga, umeona Yanga walikuwa wamevaa sare za njano.
Ndio. Ndio. Wamevaa sare za njano.
Umeelewa hapa?
Ndio.
Sasa hii njano ina nguvu kwa sababu ndio rangi yake.
Ndio rangi yake.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Ina nguvu kwa sababu ndio nini?
Rangi yake.
Rangi yake. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Lakini tukiangalia Simba, kumbe Simba ndio walikuwa wenyeji wa mechi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Simba na ile tatu inataka mwenyeji.
Ndio.
Lakini Simba nao wakawa ni mwenyeji wa mechi. Kwa hiyo mechi yenyewe ilibalance kwamba Simba alikuwa ndo mwenyeji wa mechi, au sio bwana?
Ndio.
Lakini Yanga ambao ni mgeni lakini alitumia ile rangi yake. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana hii mechi imetoka asilimia nyingi ni sare. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu alitumia uwenyeji wake sawa, na huyu akavaa ile rangi.
Ndio.
Ingekuwa hapa sasa Yanga angetumia sare nyingine yoyote, huenda angepoteza mechi.
Ndio. Angepoteza mechi.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Lakini kwa sababu amevaa ile rangi, umeelewa vizuri bana? Kwa sababu amevaa ile rangi, amebalance na yule mwenyeji.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Amebalance na mwenyeji.
Ndivyo ilivyokuwa kwenye mechi yetu.
Ndivyo ilivyokuwa, ndio.
Kwa hiyo tatu inataka balance. Na ndio maana nikamwambia hii ni sawa sawa, ni kitu tatu ni pacha, ni mapacha, ni kitu kinakuwa sawa sawa.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Na kama hao wenyewe pia wamefanana, basi maana yake matokeo yatakuwa ya sawa sawa.
Sawa Na imekuwa hivyo.
Na imekuwa hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo hivi vitu vipo kabisa wazi kabisa, na ndio maana unaona hata goli la kwanza, au sio bana? Angalia hapo, goli la kwanza waliopata Simba.
Ndio.
Wamefunga dakika ya 3. Si umeona hiyo?
Dakika ya 3.
Namba 3 hiyo.
Ndio, namba 3.
Umeona bana?
Nimeona goli la kwanza.
Lakini pia angalia hata Simba walipopata goli la pili.
Ndio.
Mchezaji aliyofunga hilo goli alikuwa anaitwa Clatous Chota Chama.
Chama.
Angalia zile CC yeye anazo. Kwa sababu tatu yenyewe ni herufi C.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Angalia zile CC zile CC Clatous Chota Chama. Zile triple C yeye anazo, na zile ile tatu ni namba 3, kwa hiyo atakuwa uwe na zile C 3.
Ndio.
Kwa hiyo angalia hata mtu aliyofunga goli la pili alifunga kimadaha kabisa, na ndio ilikuwa goli zuri Na alifunga kwa kujiamini, au sio bana?
na alifunga kwa kujiamini. Ndio.
Lakini alikwenda hewani kwa sababu tatu inataka upepo.
Ndio.
Unaelewa vizuri bwana? Alikwenda hewani kiasi fulani, ndio akapiga shuti la juu, goli likafanyaje? Likaingia, au sio bana?
Ndio.
Kwa hiyo sio nini, ni kwa sababu ile namba ile, nisikize vizuri mimi.
Ndio.
Ni kwa sababu ile namba C, yani tatu herufi yake ni C, A B C.
C.
Sasa kama unayo ile C, jina lako inaanza na C, wewe ndio unakuwa una nguvu.
Unakuwa una nguvu.
Unakuwa una nguvu, unakuwa una maarifa mengi kwa sababu umecheza ile siku ya namba yako wewe.
Namba yako ndio.
Ndio maana nakwambia kama wewe jina lako unaitwa fulani, alafu ukafanya jambo fulani ukasubiri lifike ile tarehe yako wewe, hilo jambo litakuwa na huo ndio kweli, na hivi ndio watu wengi hawajui.
ndio, ndio, Hawajui.
Unaona vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo Chama alikuwepo kwenye na nafasi yake nzuri, lakini pia yeye alifanana na ile namba, ilikuwa ni namba yake.
ndio, Ni namba yake.
Kwa hiyo amefanya vizuri, umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Na mtabiri mkuu, ulivyozungumza, mimi mtabiri mkuu nimekuelewa vizuri.
Ndio bwana.
Kwamba afu swala jingine pia watu wamekutumia ujumbe wakisema kweli mechi ya jana mtabiri mkuu, kuna baadhi ya watu kweli yani waliamini matabiri yako kwa sababu wamesema kwamba walikuwa wanatazama mpira bila wasiwasi, walijua pia kwamba mpira kwamba yani ni kama ni sare, yani watu waliona kama huu mpira wa leo hamna mpira. Ndio maana hata jana ulivyoangalia pressure mashabiki, yani haikuwa kama vile ilivyokuwa mwanzo.
Ndio.
Unajua ile matabiri ambao ulitabiri mechi ya juzi hapa ambao uligusia kidogo, ulichokisema kweli mtu alijua kabisa leo Simba wanashinda, wana uhakika. Lakini katika mechi ya jana watu waliona kabisa mbona kama leo bwana.
Mechi ya tarehe 29 ilikuwa lazima Simba ashinde.
Ndio.
Na ndio maana nikakafa, unajua hivi vitu kuna tafsiri ya namba alafu na namba yenyewe. Lazima utafsiri ile namba yenyewe inataka nini.
Ndio.
Ile 29 hii.
Ndio.
Ile 29 ni yule mnyonge anagoma.
Ndio.
Au sio bana? Na hata nitakupa mfano. Ni vile tu ukisema kitu watu hawasikilizi.
Ndio.
Au hawakuelewi. Yaani tumeasiliwa, sio unaelewa vizuri.
Tumetengenezewa mazingira hayo.
Tumetengenezewa mazingira hayo. Umeelewa vizuri bana? Kama tumetengenezewa kwamba ni vitu havifai, ni vitu vya kishirikina, lakini mimi nakwambia hata vipimo unavyovisikia leo vimetengenezwa kwa namba.
Kwa namba.
Unaelewa vizuri? Namba ndio zina kila kitu. Na ndio maana unaona kipimo cha malaria ni tofauti na kipimo cha ukimwi.
Ndio.
Sio unanielewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa sababu vile vipimo vina namba zao.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Kwa hiyo haiwezi kipimo hicho cha kimoja kikapima kila ugonjwa.
Ndio.
Kila kipimo kinapima ugonjwa wake. Kwa hiyo kila kipimo kina namba yake.
Na kila kipimo lazima mbeba na sukari yako namba fulani.
Yaani hicho kila kitu kiko hivyo.
Pressure yako namba 27.
Ndio, yani hayo ndio maisha yetu sisi. Lakini sisi tumeasiliwa, umeelewa vizuri? Tumelishwa vitu kuonekana kwamba huu ni ushirikina, vitu hivi havifai, umeelewa vizuri? Lakini ni vitu ambavyo vipimo kabisa vinapimwa. Unaelewa vizuri bana? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo mechi ya tarehe 29.
Ndio.
Kama ninavyokuambia 29 maana yake ni yule mnyonge anagoma.
Anagoma.
Sio unaelewa vizuri?
Ndio.
Sasa kwa sababu Yanga amemfunga Simba mara nyingi mfululizo.
Ndio.
Na ilipotoka ile tarehe 29, maana yake ni Simba anagoma afungwi tena.
Simba anagoma afungwi tena.
Sio unanielewa vizuri wewe?
Ndio.
Umeelewa sawa?
Ndio.
Ni kwamba Simba anafanyaje? Anagoma sasa afungwi tena. Yaani yule mnyonge anaonewaonewa yule. Ikifika 29 yeye anagoma. Kwa hiyo jambo lolote ukipanga lifanyike tarehe 29, basi ujue yule mnyonge anagoma ile swala.
ndio, Anagoma lile swala.
Umeelewa? Anataka mabadiliko.
Anataka mabadiliko.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Na wewe utafanya utamzuru au sio? Na yeye atakuwa yuko tayari kwa kila kitu.
Yuko tayari kwa kila kitu.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana ile 29 baada ya kutoka nikakwambia ni hapa Simba anashinda.
Hapa Simba anashinda kwa sababu gani? Kwa sababu hii namba inamtaka Simba agome. Kwa sababu Yanga kamfunga mwenzake mara nyingi mfululizo.
Agome.
Kwa hiyo huyu sasa hivi anagoma, anageuka.
Mfululizo. Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Anageuka.
Atapata yeye. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Lakini pia angalia hata namba, namba Simba S 19 na mchezo unataka 29.
Ndio. Ndio.
Si umeona kuna vitisa tisa hivyo vimetangulia?
Kuna vitisa tisa.
Kwa hiyo anapata.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Lakini mechi ya tarehe 3 ni sawa sawa kwa sababu ile namba ninavyotaka inataka mfanane sawa sawa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Mtabiri mkuu, kwa hapo nimekuelewa, kwa sababu hata jana pia niliona yani ulivyosema ni sawa, kwa sababu hata niliona kuna klipu ya Fande Muliro alizungumza akasema, bwana leo pia kutoka sare pia imekuwa ni kuna usalama fulani.
Ndio bwana. Ndio.
Umeona bwana?
Bwana ndio.
Jana kuna mtu bwana, maana kukwambia hivyo, kuna clip hata ukitazama hapo alikuwa anazungumza kwamba hata kutoka sare kuna mtu pia akamwambia, bwana leo mtabiri mkuu umenipa amani.
Ndio. Hebu tuione.
Hata ukitazama hapo.
Hebu tuione mazungumzo yake. Ndio hii hapa sawa.
Ngoja tumsikilize hapo kama dakika moja uone.
Hebu pia tumsikize.
Kwa hiyo nadhani draw imesaidia pia upande wangu kwenye swala la usalama.
Sawa. Namsikia vizuri. Kwa hiyo ina maana hata yeye mwenyewe alikuwa ana mashaka na usalama.
Kwa hiyo kuna mtu akamwambia hata yeye mwenyewe kuna mtu anasema ana mashaka na usalama. Sio kwamba au wewe bwana, kuna mtu anasema au bwana Afande Muliro labda amezungumza na mtabiri bwana. Mbona kama kuna namna fulani na wana, yani sijui hiyo mechi ya jana upande wote wana Simba wana Yanga wanasema bwana mtabiri mkuu umetupa yani umetushusha pressure. Yani mioyo ya watu ina amani japokuwa ni sare, lakini kuna kama namna fulani.
Ndio.
Umeona bwana, ni kama namna fulani. Na kuna mwingine akasema jamani, leo mtabiri mkuu naomba nisamee kwa sababu mimi siku zote nilijua mtabiri mkuu ni Simba. Kumbe mtabiri mkuu yeye hana timu. Mnaomba mtabiri mkuu hilo swala uliweke wazi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wasema bwana mtabiri mkuu mbona yuko kwenye upande wa Simba, kumbe wanashindwa kuelewa kumbe yale matabiri yako wewe unahesabu namba.
Mimi nisikize nikwambieni.
Ndio.
Mimi sio Simba wala sio Yanga, kwa sababu hizi timu zote ni zetu.
Ni zetu.
Alafu uzuri mimi wajua sio mpenzi sana wa mambo ya mipira.
Ndio. Wa mipira ndio.
Sio mpenzi sana. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Lakini hizi timu mimi naamini kwamba zote timu zetu.
Ndio timu zetu.
Au sio? Ndio maana ikishinda Yanga mi sawa tu kwangu.
Ndio. Ndio.
Ikishinda Simba mi sawa kwangu. Kama imetoka sare sawa yote kwangu, kwa sababu zote ni zetu.
Ndio.
Au sio bana?
Ndio.
Zote ni zetu na haya mashindano ni yetu, au sio bana? Kwa sina sababu.
Ndio. Na mtabiri mkuu, swali jingine kwamba watu wanajiuliza kwamba mtabiri mkuu bwana, tunamuona mtu akitabiri masuala ya kisiasa, masuala ya kimichezo, kwamba yeye haswa pia anahusiana na vitu gani, kwa sababu watu wanakuona sana sana kwamba kwenye Simba na Yanga wanaona klipu zako na baadhi ya klipu nyingine, lakini umezungumzia masuala ya namba, mtu anataka kujua namba yake, masuala yake ayafuatie muda gani, haende muda gani, ashughulike nao vipi.
Ndio. Ndio.
Unaweza kueleza wewe ni mtu wa design gani na unapatikana wapi, kwa sababu watu wana hamasa na hiyo na kuna wengine na zawadi mbalimbali kama alivyokuambia.
Ndio.
Kwa hiyo sijui unapatikana wapi.
Mimi napatikana Tanga Muheza, au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Nashughulika hii mimi ni shughuli yangu.
Ndio.
Umeona? Nashughulika na mambo hayo. Umeona, na mambo ya kitiba, au sio bana?
Ndio, ndio. Ndio.
Nashughulika nayo, au sio bana?
Ndio.
Wewe una jambo lako fulani, au sio bana? Unaona aliendi.
Ndio.
Basi mimi hata ukinifanyia simu tu, au sio bana?
Ndio.
Nakwambia hebu taja namba yako, namba yangu mimi hii.
Ndio.
Wewe usifanye hivyo, au sio bana?
Ndio.
Naweza kukupa maelekezo tu, umeona?
Ndio.
Wewe haina shida tuonane, au sio bana?
Ndio.
Wewe fanya hivi, fanya hivi, chukua kitu fulani, fanya hivi, alafu nenda hiyo siku. Kitu kitakuwa na kinakuwa hivyo.
Ndio. Na kinakuwa hivyo kweli.
Na wengi wamefanikiwa kwa hivyo.
Ndio, ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo iko hivyo. Mimi nipo Tanga Muheza, au sio bana?
Ndio.
Na nipo kijiji kimoja kinaitwa Hale, au sio bana?
Hale, ndio.
Hapo ndo nyumbani kwetu, au sio bana?
Ndio.
Lakini kwa chochote kwa lolote tuweze tukawasiliana.
Ndio, ndio.
Lakini ipo hivyo na nashughulika, ndio shughuli yangu mimi.
Ndio, ndio.
Bwana.
Basi hakuna shida mtabiri mkuu.
Ndio.
Mimi nimekuelewa katika matabiri yako yote ambayo umeyatabiri na umesisitizia kwamba tusiache kuja ili watu waweze kupata elimu mbalimbali, na umezungumza kwamba yoyote mwenye masuala yake, mwenye changamoto zake, sio masuala tu ya kisiasa, sio masuala tu ya kimpira, sio hata masuala ya mtu binafsi mwenye matatizo yake anaweza akakuona.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. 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 Ndio.
Basi mtabiri mkuu hakuna shida, mwenyewe napendekeza yoyote mwenye swali anaweza akampigia simu moja kwa moja mtabiri mkuu kwa namba hizo hapo chini. Lakini yoyote pia ambaye anatazama matabiri hii au ambaye anamfuatilia mtabiri mkuu anaweza pia akatoa comment kwamba anapendekeza kwamba mtabiri mkuu atoe elimu gani, kwa sababu kuna baadhi ya watu wameniambia kwani mtabiri mkuu tutamani tumwambie labda azungumzie kitu fulani.
Ndio, ndio.
Pia mnaweza mkasema, na pia wewe ambao unamtazama unaweza kumwambia mimi, unaweza kusema pia mimi nazungumza na kutazama mtabiri mkuu kutoka wapi, pia unaweza ukasema.
Ndio.
Au una mada yoyote, una swala lolote unapenda mtabiri mkuu akupe elimu kwa njia ya kipindi, kwa njia ya kuzungumzie, pia unaweza ukasema.
Sawa mtabiri mkuu?
Asante sana.
Sasa basi tumefikia mwisho kwa kipindi hiki mtabiri mkuu. Tutakuja tena kwa mechi zijazo, kwa masuala yajayo.
Sawa. Sawa.
Sawa mtabiri mkuu?
Asante sana. Na karibuni sana, au sio bana?
Ndio.
Mimi nipo, lakini tuwasiliane, sio mje tu.
Ndio. Kuna siku bwana mtabiri mkuu tulikuja tukakukuta haupo, tukakukosa.
Sasa nyinyi msikurupuke kwa sababu mimi sio mkaaji.
Ndio.
Au sio bana? Mimi leo nipo, kesho sipo.
Ndio.
Mimi nenda huku na huko.
Ndio.
Unaona vizuri bana? Kwa hiyo msije bila mawasiliano.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka mlikuja hamna mawasiliano yote. Kwamba mimi sipo. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo mje kwa mawasiliano, msije tu. Au sio bana?
Sisije tu, ndio.
Msije tu, mje kwa mawasiliano.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana na karibuni tena siku nyingine, lakini poleni kwa safari.
Ndio. Ndio.
Naona mmeamka mapema sana. Mmeamka mapema sana leo kufika hapa.
Ese. Tumefika mapema sana kuliko siku zote.
Basi nasema poleni na karibuni sana, au sio bana?
Ndio.
Na kwa chochote kwa wote tuwasiliane kwa jambo lolote, njoni mimi nitawaeleza.
Ndio.
Mimi nitawaeleza vile inavyotakiwa kabisa. Nasema asanteni sana na karibuni tena siku nyingine.
Asante sana.
Asante sana, asante.
Haya.